Madhabahuni siku ya leo, lakini pia nishukuru baraza la wazee wa kanisa kupata nafasi. Mimi ni kijana wa hapa hapa, naitwa Dietrich. Basi imempendeza Mungu siku ya leo tushirikishane maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Siku zote huwa nasema ibada kuu sio jambo la kawaida, tofauti kidogo unahudumu na watu wengi, tofauti labda na ibada za mafundisho au Jumanne, lakini kupata nafasi ya kuhudumu leo sio kitu rahisi. Na siku ya Jumapili ambapo mchungaji aliniambia kwamba leo utasimama kwa habari ya neno la Mungu, ibidi nitege sikio wiki nzima nisikilize kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kanisa lake likipata. Kumekuwa umejitahidi kuwepo na distraction nyingi sana ili nisikie hiyo sauti, lakini sauti ya rohoni Mungu akanijalia nafasi ya kupata neno hili. Kwa hiyo naomba leo tega sikio lako wakati unaposikiliza neno hili, na naamini kabisa baada mwishoni kuna kitu kizuri ambacho Mungu amekusudia kwa kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda sasa naomba tuingie kwenye maneno ya Mungu. Mchungaji wetu wa zamu ameshaomba. Naomba kwa wale wanaoandika, andika ujumbe unaosema. Mimi ni kawaida ya ualimu, kwa napenda kila mtu anapopata nafasi hivi unanukuu kidogo. We are not that much genius. Hatuwezi kushikilia mambo yote kwa akili. You must take note. Wale wanaosoma vyuo vikuu kwenye course ya communication skills for first year, mwaka wa kwanza mnafundishwa kitu kinaitwa take notes kwenye communication skills. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kushikilia mambo yote. Lazima kuwepo nafasi ya kuandika kidogo, ili baada ya muda mchache unaweza kujikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaweza kuandika neno la Mungu. Ujumbe huu ni wakati wa kuamka. Ni wakati wa kuamka. Wakati wa kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Ni ujumbe mdogo mgumu kidogo. Hata wakati mimi nimejaribu kumuuliza Mungu siku nzima, nilikuwa nimejifungia chumbani. Na uzuri sikuwezi kwenda kazini. Najiuliza nitasema nini, sababu mimi ujumbe mgumu sana kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuamka. Sasa kama Roho wa Mungu anasema ni wakati wa kuamka, ina maana kuna sehemu tumelala, kuna sehemu kuna usingizi, kuna sehemu kuna usiku umetanda, kuna sehemu hatujakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naamini watu wote tunafahamu kuamka maana yake nini. Kuamka ni maana yake kutoka kulala au kuacha kulala au kutoka usingizini. Kwa jambo rahisi kabisa ni kuwa macho. Ni kuwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa macho. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 24 mpaka 26. Tutasoma mistari hii na moja mmoja ajiandae kuwa ananisomea alishika mic. Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 24 mpaka 26. Biblia inasema akawatolea mfano. Nani? Yesu huyo anawatolea mfano. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema. Pigia mstari. Mbegu njema katika konde lake, yani katika shamba au uwanda au bustani. Lakini watu, mstari wa 25, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Sasa tunaona tupigia mstari ile mbegu njema ilikuwa ni ya ngano. Katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa yakaonekana magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, Hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka tuende tukakusanye? Tuishie tu hapo. Yesu alitolea mfano huu watu hawa, akawaambia, mtu mmoja akaenda kupanda katika shamba lake mbegu nzuri na iliyo njema. Lakini Biblia inasema katika kitabu mstari wa 25 akasema, watu waliposinzia, watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu. Adui yake akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona namna gani jinsi usingizi au kulala kulisababisha adui akaja akawekeza vitu vyake. Usingizi ni mzuri au kulala ni kuzuri, kwa sababu tunatumia muda huu mwingi kwa ajili ya kupumzika. Unapopumzika kibiolojia, unafanya wanasema rejuvenation, au unauamsha upya mwili uanze tena hatua zingine mpya, kwa sababu tayari mwili umetulia. Unapoamka unaanza kazi nyingine. Lakini nachozungumza hapa leo, kulala au usingizi sio huu wa kimwili. Kusinzia huku unaweza kuzungumzia ni ule usingizi wa kiroho. Usingizi wa kiroho. Kumbuka ujumbe wetu unasema kwamba ni wakati wa kuamka. Sasa Biblia inasema walipolala hawa watu, alikuja adui akapanda magugu. Maana nini? Waliposinzia, walipoacha kutenda kwa bidii, walipompa adui nafasi, wakaacha bidii ya mwanzo, alikuja adui akapanda magugu. Walipoacha gepu fulani, alikuja adui akapanda magugu. Waliposinzia. Sasa naomba niseme vitu hivi kidogo kabla sijaendelea. Ujumbe ni mfupi tu, tamaliza mapema. Tunatafsiri kusinzia au kulala kwa namna hii. Mtu kabla ya hapo mwanzo alipompokea Yesu alikuwa na bidii nzuri sana kwa Mungu. Ana bidii nzuri kwenye maombi, au mimi nina bidii nzuri kwenye kufunga, bidii nzuri kumtolea Mungu kwa namna yoyote. Unakuwa na bidii. Lakini baada ya usingizi kuja, utaona ile bidii imepungua au ile bidii haipo tena. Kwa hiyo jambo mojawapo la kwanza kusinzia ni ile bidii ya mwanzo imeanza kupungua. Kama ulikuwa unatamani kumtolea Mungu kwa namna fulani, lakini sasa bidii ile inaanza kusogea nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unatamani kumtumikia Mungu kila wakati, kufanya mambo ya Mungu kila wakati, ile bidii yako sasa imeanza kusogea. Kwa sababu gani? Kuna usingizi ambao adui tayari ameingia. Kwa sababu nini? Umelala au tumelala, adui anakuja kupanda magugu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa namna nyingine tunaweza kusema kwamba kusinzia au kulala maana yake nini? Ni kupunguza ule uthubutu uliokuwa nao hapo mwanzo. Ulikuwa na uthubutu wa kufanya mambo yako mwenyewe, kuona ukiendelea mbele, unatamani hatua nilionayo hapa nisitoke hapa, niende mbele, nisogee mbele, niende hatua mpaka hatua. Lakini ule uthubutu sasa kufanya hayo mambo unaanza kupungua. Kupungua ni wakati hapo upate nafasi ya kujiuliza, mbona nilikuwa zamani nilikuwa hivi, mbona hii bidii yangu inaanza kulegalega? Mbona inaanza kulegalega? Bwana asifiwe sana. Lakini usingizi mwingine ni ule kuridhika kwa nafasi uliyo nayo. Yaani unaona we hapo ulipofika ndio umefika. Yaani hauna wazo la kusema kwamba mimi ninatamani kwenda hatua nyingine mbele ambayo Mungu ameniandalia. Wewe unaona hapo ni kwamba ni sehemu ambayo umefika, hauna hatua nyingine mbele. Hapo kuna usingizi ambao adui ameuachilia. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna wakati mwingine unakuwa mzito sana kufanya mambo. Yaani ule wepesi ambao ulikuwa nao mwanzo, wepesi wa kufanya mambo yako mwenyewe, kuamka asubuhi kufanya kazi, wepesi wa kuamka usiku kuomba, wepesi wa kuamka Wepesi wa kuwepo kwenye ibada, wepesi wa kuomba unaanza kupungua. Biblia inasema walipolala adui alikuja akapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mengine pia kwenye kufanya maamuzi, unakuwa mzito kwenye kufanya maamuzi fulani fulani. Wakati zamani ulikuwa unafanya maamuzi vyema tu vizuri, walipolala adui alikuja kupanda magugu. Sasa nafasi nyingine pia inaweza kupuuzia, nafasi nyingine kusinzia inaweza kusema kwamba ni kupuuzia mambo, yaani kuiona ya kawaida kawaida tu, ni kawaida, this is normal thing, ni kawaida tu, hii namna hii inakuwaga hivi, kupuuzia mambo. Na mengine nitaendelea mbele, lakini nilikuwa nataka niweke msingi kwa hapo kwamba tunaposema amka, unajua unatokea sehemu gani? Kama ulikuwa umelala sehemu ambao au tumelala sehemu ya maombi au kanisa, basi ibada zimekuwa hafifu, au ibada zangu zimekuwa hafifu, maombi yangu yamekuwa hafifu, au chochote ninachokifanya kimekuwa hafifu, sio kile ambacho nilikuwa nacho mwanzo. Kitabu cha Ufunuo nadhani sura ya 3, Yohana anaandika kwamba kumbuka hapo mwanzo jinsi ulivyompokea Yesu. Kumbuka mwanzo ulikuwaje? Kumbuka mwanzo ulikuwaje? Je, ulikuwa na ibada za namna hii? Au ulikuwa unafunga kwa namna hii? Au ulikuwa unamtumikia Mungu kwa namna hii? Au ulikuwa mambo yako unayafanya kwa namna hii? Je, umelegea, umerudi hatua nyuma moja au umesonga hatua moja mbele? Hayo ni masuala ya kujiuliza siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jambo jingine, unaweza kufika wakati ukaanza kuona sasa unafanya maamuzi yako mwenyewe bila hata kumshirikisha Mungu. Jumapili iliyopita tulijifunza kwa habari ya tofauti ya Yoshua na Daudi, jinsi gani walikuwa wanafanya maamuzi, na mchungaji wetu akatufundisha jinsi gani maamuzi ya Yoshua alivyoyafanya yalivyoleta athari kubwa kwa taifa kwake mwenyewe na kwa taifa la Israeli. Lakini tukaona namna gani Daudi alipofanya maamuzi ambayo yakaleta faida kubwa kwa ufalme na kwake mwenyewe. Biblia inasema Daudi kila wakati aliposimama akasema, anamuuliza Mungu, niwaendee, niwaendee, niwaendee. Mungu anamwambia usiwaendee. Lakini Yoshua yeye kwa sababu tena tayari alishazoea yale mambo ya kuzoea, akasema mimi nawapangia mji wa Ai. Anaenda tu, hajamuuliza Mungu. Baadaye alipokuja kumuuliza Mungu akamwambia kuna kitu kimefanyika, mtapigwa. Ndio maana mkapigwa. Takaseni kwanza taifa la Israeli, ndipo mwende kuwapigana na mji wa Ai. Sasa unapofika wakati unafanya maamuzi yako wewe mwenyewe bila hata kumshirikisha Mungu, hapo jua adui ameshapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda polepole. Sasa hebu tusome kitabu hiki, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Tumeona hilo huo mstari wa Mathayo, tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Kama mtu amepata naomba asome na mic. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema muwe na kiasi na kukesha. Basi hapo hapo, muwe na kiasi na kukesha. Petro anawasihi watu hao kwamba wasilale, wasimpe adui nafasi ya kulala, wasilale, wakeshe, wawe macho. Maana yake nini? Kukesha kwenye Biblia ina maana ni kuwa macho, sio mkesha wa usiku au tunakuja kuomba, pia nao ni mzuri, lakini kukesha kwa namna hapa maana yake nini? Anasema muwe macho, muwe macho, maana adui yenu ni kama simba angurumaye akimtafuta mtu ili ammeze. Muwe macho. Maana yake nini? Tukeshe sasa, tuamke sasa, pale ambapo tumeona tumesinzia, pale ambapo bidii zetu zimepungua, tuamke sasa, tuanze kukesha kama kanisa la Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha, nadhani kimeandikwa hapa, kitabu kimeandikwa hapa, yeah.
Unasema imeandikwa, lakini Biblia inasema kwamba moto wa madhabahu utawaka daima wala usizimike. Moto wa madhabahu utawaka daima wala usizimike. Haya maagizo watu wa Mungu waliagiza kwamba ule moto ulio nao, ile bidii tulio nayo, ile kasi tuliyo nayo isizimike, izidi kuwaka kila siku, tena zaidi na zaidi. Maana yake nini? Ni kuwa macho na kuchochea hatua zetu, na kuchochea hatua zetu, wala hatukai tena kawaida, tunatamani tena kutoka ile sehemu twende mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama adui ameshaning'ata tayari, ameshaning'ata, yes, lakini bidii yangu kwa Mungu haitaacha. Kwa sababu gani? Bado Mungu yupo, bado Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama adui ameshanirudisha nyuma kidogo, nasema Mungu wangu hawezi kuniacha, nasonga mbele zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, hebu tuamke. Pale ambapo tumelala, adui amekuja akapanda magugu, leo tutayang'oa na tunasonga mbele katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu alishatuambia kila pando lililopandwa pasipo mimi kunuia litang'olewa katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuone maandiko haya sasa. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Hapa nitaenda kwenye maandiko mengi kidogo napitia. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 mpaka 21. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 16. Hii habari nadhani wengi tunaifahamu. Tunaifahamu vizuri. Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake, na mwanamke mmoja akisema, "Ee bwana wangu, mimi ni mwanamke huyu na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia." Huo mstari nataka tupigie mstari. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Na nafahamu hii habari tunaifahamu yote katika hii ni hekima za Sulemani wakati kuamua hii kesi. Sasa baada ya kesi hii kumfikia mfalme Sulemani, Biblia inasema akaamua kwa namna ya kwamba leteni upanga tumkate mtoto huyu, tugawane, tuwape nyinyi kila mmoja kipande. Lakini yule mwanamke ambaye alikuwa ni mtoto wake akasema hapana, la hasha, mpe tu huyo amlee, wala si uwao. Na kesi hiyo ikaenea sana, hekima hizi zikasifika sana katika taifa la Mungu. Lakini maana yangu ni nini? Biblia inasema mwanamke mmoja alipokuwa amelala amesinzia wakati wa usiku, akaja mwanamke mwerevu akambadilishia mtoto, akamwekea yule aliyekufa badala ya aliye hai. Maana yake nini? Wakati wa usiku, wakati wa kusinzia, wakati wa kulala, tukilala na tukashangaa, kuna namna moja adui anaweza kufanya mambo akayapindua, akaharibu future zetu. Ni kwa sababu gani tumelala? Mwanamke anaamka asubuhi anakuta, mbona mtoto wangu alikuwa mzima, mbona amefariki? Kwa nini? Ila aliposinzia alikuja mwanamke mwerevu akabadilisha mtoto pale. Tunajifunza nini katika mfano huu ambao Sulemani aliamua? Wakati wa kulala, wa kusinzia, tunaposinzia na kuacha kufanya mapenzi ya Mungu, kuna kubadilishiwa. Kuna kubadilishiwa. Na hii inatokea pale ambapo tumeridhika, tumeona sasa tumefika. Unaona, ulikuwa na ndoa nzuri, umefunga ndoa nzuri, mwanaume ni mzuri, anampenda Mungu, mwanamke ni mzuri, anampenda Mungu. Ghafla mwanaume anabadilika. Anabadilika, anaacha Hatua za zamani. Kama alikuwa anakuita majina mazuri anapunguza. Kama alikuwa anahudumia nyumba anaanza kupunguza moja moja. Kama alikuwa anafanya hiki na kile anaanza kupunguza. Wakati huo wewe ulikuwa unaamka usiku unamwombea kila siku, umeacha kumwombea, umesinzia. Unaona zile hatua moja moja mpaka nyingine zinaanza kupungua. Shetani anaanza kukubadilishia, anakuwekea mwanaume mwingine ndani ya mwanaume mmoja, kwa sababu tumelala. Unaweza kupata kazi sehemu ni nzuri sana, nzuri sana, na wakati huo ulikuwa ni uko fire kwenye maombi, fire, yani mtu akugusa. Lakini uliporidhika na kazi ukaona nimefika, ukaacha kuiombea, shetani anaanza kupanda magugu, kukutengenezea watu, kukutengenezea magrupu ya watu. Kwa sababu gani? Umeacha ile nafasi, umeacha ukasinzia. Shetani anaanza kupanda magugu pale. Ulikuwa na ndoa nzuri, mwanamke mzuri, unategemea huyu mwanamke tutakuwa naye maisha yote, lakini ghafla mwanamke anakuja kubadilika, anasema sikutambui, hata ibada hataki. Na mwanaume ulikuwa unamwombea kila siku, kila siku mna maombi ya familia, ya kwako binafsi, unamwombea mke wako, lakini ghafla unaona amekuwa machachari, sio yule mpole ambaye unamzoea zamani. Unaona lugha tena tayari zinaanza kubadilika, yaani zile lugha ambazo unategemea kwa mwanamke ambao ulikuwa unamtegemea zinaanza kubadilika. Ni kwa sababu gani? Umelala, adui amekuja akakubadilishia. Unaanza kutembea na mwanamke mwingine, kila siku utakuwa macho yanakuwa ni kitunguu, kila siku unakuwa unamenya vitunguu, macho yanawasha, pilipili, unalia tu, pressure hiyo. Kwa sababu gani? Umeacha kumwombea, umeacha kumweka mikononi mwa Mungu kila siku, umekosa hata wakati wa kuzungumza naye na kukaa kama familia, umeacha. Shetani anakuja anapanda magugu. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima sisi tuamke. Hali inaweza kutokea kwenye kanisa pia. Unajua kanisa ni silaha moja ambayo inampiga sana shetani. Sasa kama kuna sehemu tunalala, tunaenda kumwona Yona. Kama kuna sehemu tunalala na adui akaja akapenyeza akakubadilishia mtoto, akatubadilishia mtoto tunamtegemea, kanisa kila siku itakuwa ni vurugu, kung'atana. Kila siku ni ugomvi, mashaka, kila mmoja anataka hivi na vile, vurugu, na kanisa linakuwa la baridi kabisa, hatuombi. Kanisa linaacha kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu Mungu aliponipa nililia sana, niseme ukweli. Kuna kisa kimoja ambacho cha Lea na Raheli tunafahamu, na tulisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 29 mstari wa 17. Wakati Yakobo anakaa kwa Labani, tunafahamu hii habari yote kwa habari ya kutaka kuoa kwake. Yakobo akampromise kwamba utamuoa Raheli, lakini tunaona tukisoma alimpa masharti ya kufanya kazi miaka 7 pale kuchunga kwa Labani. Huyu Yakobo ambaye ni Israeli leo tunamsema. Lakini kwa nini alimpenda Raheli? Akasema nimempenda Raheli kwa sababu Biblia inasema alikuwa na macho mazuri na umbo zuri. Lakini kwa nini alikataa Lea? Kwa sababu Lea alikuwa ni wa kwanza kabla ya Raheli. Alisema alikuwa na ugonjwa wa macho hafifu, alikuwa haoni. Sasa akamtaka Raheli. Biblia inasema akampa miaka 7 amfanye kazi pale kwa Labani ili ampate Raheli. Ndugu Yakobo akafanya kazi sana ampate Raheli. Siku ambayo anapewa Raheli usiku, baada ya sherehe kubwa imefanyika, wakacheza wakala na kunywa. Biblia inasema kwamba usiku Yakobo akamchukua Lea baada ya Raheli, akalala naye usiku. Asubuhi alipoamka Yakobo anajiuliza, mbona huyu namuona ni Lea, sio Raheli? Yule Raheli ambaye alikuwa na sura nzuri na umbo zuri sio huyu. Lakini usiku amelala naye usiku mzima mpaka asubuhi.
Kwa sababu gani? Ameingia kichwa kichwa bila kuangalia mambo, kutazama vizuri. Akabadilishiwa, akapewa Lea badala ya Raheli. Na Lea alikuwa na sifa mbaya. Lea alikuwa na sifa mbaya, alikuwa haoni vizuri. Unajua, unaweza kupewa Raheli ila ukaingia kwenye ndoa ukakuta ni Lea. Vijana wenzangu tupo? Vijana tupo? Vijana tupo? Vijana tupo? Kiongozi wenu nasema hapa, nisikilize. Mimi nishavuka hayo mambo. Kwa hiyo unaweza kuingia ulitegemea kwamba ni Raheli, kumbe ni Lea. Ndio maana lazima kwanza umuombe Mungu vizuri. Huyu unayemwendea ni Raheli. Ni Raheli. Huyu unayemchumbia ni Raheli. Je, hana ulealea ndani yake? Usije kuwa kwamba ulea umejificha ndani, nje akajiweka kama Raheli, ila siku mkiingia kwenye ndoa unamkuta ni Lea. Na ndoa haivunjiki wapendwa, sisi hapa haivunjiki. Unamkuta ni Lea, macho hayaoni. Yule Raheli ulikuwa unampenda na umbo zuri, ana sura nzuri, unaona tena sie yeye. Unaona Lea kabisa huyu. Biblia inasema kwamba Yakobo akasema katika kabila letu aolewi mtoto wa pili kabla ya wa kwanza. Fanya kazi miaka 7 mingine upate Raheli. Amebadilishiwa akasema hapana, kwa sababu unamtaka Raheli lazima nifanye tena miaka 7. Na wanaume sisi ni wabishi sana. Kwa sababu amempenda Raheli yule, akafanya miaka 7 mingine ili ampate Raheli. Nini ninachosema? Usiku kuna kubadilishiwa. Unaposinzia unaweza kubadilishiwa ukapewa Lea badala ya Raheli. Unaposinzia umelala, kanisa linaposinzia limelala, Lea anaweza kutenda kazi kwenye kanisa isivyo kawaida. Kama kanisa limelala, kanisa lisiyoomba, kanisa lisiyojali ibada, kanisa lisiyokusanyika, kanisa lisiyotembeleana, kanisa lisiyotiana moyo, kanisa lisio na uongozi imara, Lea anaweza kutenda kazi kuliko kawaida. Haleluya. Tumuone mtu mwingine. Tusome kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Mstari wa 19 mpaka 21. Tunafahamu habari hii nzuri ya Samson. Kisha akasema, mimi nitaanzia mstari wa ngapi? Mstari wa 19 tu ule ule. Naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumsumbua kwa nguvu zake, akamsumbua nguvu zake zikamtoka. Kisha Samson anasema, akasema Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine, kama siku nyingine, na kujinyosha, lakini hakujua kuwa Bwana amemwacha. Tunasoma mstari wa 19, anasema Delila baada ya kumsumbua kwa namna ndefu sana Samsoni, siku ya mwisho kabisa ili amkamate, Biblia inasema akamweka magotini. Hey, wanaume, akamweka magotini. Magotini. Alipomweka magotini Samsoni, Biblia inasema kwamba alisinzia magotini. Shetani ameshamrubuni kwa namna yote ile. Silaha ya mwisho anamjua Samsoni udhaifu wake ni hapa. Weka kwenye mapaja kaya. Na unajua sisi wanaume tena ni wadhaifu katika eneo hilo. Nadhiri wa Mungu akakaa magotini. Biblia inasema katika magoti yale yale akasinzia usingizi. Ndipo ambapo shetani akampata akasema, nitaamka kama siku zingine zozote.
Nilisema kwamba usingizi ukishakuja mambo unafanya kawaida kawaida, yaani ujali, unafanya kama siku nyingine, kama ulivyozoea. Sasa shetani amekuja tayari kumkamata, anasema nifanye kama siku nyingine, hakujua kama nguvu zimemtoka. Usingizi unapokuwepo, nguvu ya Mungu inaondoka katika mtu. Usingizi unapokuwa kwenye kanisa, nguvu ya Mungu inaondoka. Unaweza kushangaa mnaabudu kawaida kabisa, kawaida, yani ni kama tu tunafuata liturujia, liturgy, yani ile series ya, lakini ile udhihirisho wa nguvu za Mungu, watu kuponywa, watu kufunguliwa, unakuwa hamna. Kwa sababu gani? Nguvu hamna. Shetani ameshazichukua nguvu zote kwa sababu tumesinzia. Tena tumesinzia wapi? Magotini pa Delila. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu siku ya leo. Tunamhitaji Mungu siku ya leo. Sitaenda kusoma mistari hii, lakini tunafahamu kwa habari ya Yona. Ukisoma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita, ila mstari wa 4 unaweza kuona ile baada ya Mungu kumtuma Yona aende Ninawi, akakataa wito, akasema mimi naenda Tarshishi. Akapanda meli, alafu akaenda kukaa chini ya shetri akasinzia. Mungu akaituma dhoruba katikati ya bahari, lakini wale watu walio kwenye merikebu, wafanya biashara, wakabidi watupe zile bidhaa za thamani, vitu walivyopakia vyote wakatupa baharini. Ila ndugu amesinzia chini ya shetri kule chini, amelala. Mtu mmoja akamwendea akasema, ya nini wewe yamkini, mbona umelala? Yamkini wewe unaweza kuamka, labda Mungu wako anaweza kutusaidia kwa dhoruba hii. Wewe umesinzia. Wakamwamsha, wakapiga kule, wakuta ni yeye. Maana yake nini? Kanisa la Bwana linaanza kupigwa. Kama tumesinzia, tunaweza kupigwa kwa namna fulani, au kama kikundi fulani tumepanga mambo, mmoja akatoka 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 akaenda njia nyingine, kundi hilo linakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Dhoruba itakuwepo kwa sababu kuna mtu mmoja amerubuniwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kwa habari ya Wanawali sura ya 25 mstari wa kwanza. Ukisoma mstari wa 5 pale unasema wanawali wote wakasinzia. Wakasinzia, walikuwa na taa zenye mafuta na taa ambazo zina mafuta, wote wakasinzia. Ila bwana wao alipokuja wote wakaamka. Lakini usingizi uliwafanya wale wengine wakakosa kwenda kwa bwana harusi kwa sababu wamesinzia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome mstari huu Warumi sura ya 13, bakiza mistari miwili tumalize tukaomba. Warumi sura ya 13 mstari wa 11 mpaka 12. Mstari wa 11, Biblia inasema, naam tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Huu ndio wakati wa kanisa la Bwana kuamka. Huu ndio wakati wa kila mtu mmoja mmoja aamke kwa nafasi aliyonayo. Sehemu ambapo umeshikilia nafasi, amka. Hata kama wewe ni mfagiaji, ulikuwa unafagia kanisani umeacha, ni wakati wako wa kuamka. Kama ulikuwa una deki kanisani unafagia ukaacha, ni sehemu yako ya kuamka. Kama ulikuwa na sehemu fulani unafanya ndani ya ufalme wa Mungu, kwa usingizi kakakupitia hapo, amka. Kama ulikuwa ni mtoaji na kuilisha madhabahu ya Mungu kwa nafasi fulani, usikate tamaa, amka eneo uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati wa kanisa la Bwana kuamka. Kisoma pia Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14a.
Biblia inasema wa 14, hivyo husema amka wewe usinziaye. Ni wakati wa kuamka wapendwa. Unafahamu kwamba mambo mengi sana yanafanyika, vitu vingi sana vimefanyika katika maisha yetu. Niwaambie wana wa Mungu, tatizo wala sio shetani wala sio Mungu, ni sisi wenyewe. Sisi wenyewe tumeachia nafasi, tumesinzia, tumelala sisi wenyewe. Mambo mengi hayasogei, hayaendi, ni kwa sababu sisi wenyewe tumelala. Huu ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kuamka. Ile bidii uliyokuwa nayo, mwambie Mungu siku ya leo, rudisha bidii yangu. Hata kama shetani amenipiga hapa na pale, mimi naendelea mbele. Ule uthubutu uliokuwa nao, ujasiri wa mwanzo, mwambie Bwana, naendelea mbele. Tuache kuridhika kwa nafasi tuliyofikia, mwambie Mungu, tupe hatua nyingine zaidi. Tutambue uthamani wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama shetani ameshafukia vile visima ambavyo vilikuwa vya bubujiko kwenye maisha yako, mwambie Mungu, leo nafukua. Wafilisti wakati fulani walifukia visima vya Israeli. Tumwambie Mungu leo, hata kama unaona kifo cha kiroho kwenye maisha yako, unaona kabisa hapa mimi nimefika mwisho, neno la Bwana linakuja leo, tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo ni mfupi sana, naamini kila mmoja amesikia Roho Mtakatifu anasema kwa kanisa lake. Naomba tusimame.